Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Uzima tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Baraka tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Huduma tunafanya yote kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Familia tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Neno la uzima tunapata yote ni kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Uzima tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Watoto wanasoma kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Baraka tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Uzima tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kwa imani. Familia zinakula zikishiba kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Makofi kwa Yesu, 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 makofi kwa Yesu. Vigelegele!
Wenyewe mnaimba, nasema kaeni na nyimbo zenu.
You are singing, he says, you stay with your singing.
Nyimbo zenu imbeni, mimi sina haja nazo.
Sing your songs. I don't need them.
Kuimba kote.
How much you sing here?
Anasema sisikii.
He says, I'm not at pleasure with that.
Maana mwaimba lakini hamtendi mapenzi yangu.
Because you're singing, but you don't do my will.
Mnanitenda dhambi.
You're committing sin against me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sadaka zote na zaka zote nimetoa.
How much we offer our sacrifices.
Anasema sitazikubali hizo.
He says, I won't accept them.
Maana mna sadaka kweli mwazitoa nzuri sana za kunona, lakini sitazikubali hizo.
Because you are giving your offerings truly. Very good fat offerings, but I won't accept them.
Maana mnanifanyia dhambi macho.
Because you're committing sin against me with.
Mimi usoma Biblia nikaogopa sana.
I normally read the Bible in fear.
Kusoma kuanzia 18 anasema ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza,
Amos 5 from 18. He says, woe unto you desire the day of the Lord. Desiring the day of the Lord is darkness and not light.
si nuru. Ni kama mtu anayekimbia simba akakutana na dubu,
Like one fleeing from a lion and meet a bear.
au aliingia katika nyumba akaegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma.
Or he got to a house and laid his hand on the wall, and the serpent bit him.
Je, siku ya Bwana haitakuwa giza
Shall not the day of the Lord be darkness and not light?
wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga.
That is it. Too much darkness and no brightness in.
Ni siku ya Bwana tena iwe na giza?
The day of the Lord to be full of darkness.
Ni siku ya Bwana tena iwe na giza kivipi?
The Lord's day are going to be full of darkness. How?
Anasema itakuwa na giza, si nuru.
He says it will have darkness, not light.
Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
I hate your feasts. I despise them. I don't like your solemn assemblies.
Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu na za kuteketezwa
Though you offer me burnt offerings
na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
and your meat offerings, I will not accept them. Neither will I regard the peace offerings of your fat beasts.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Take away from me the noise of your songs, for I will not hear the melody of thy viols.
Lakini hukumu na itelemke kama maji na haki kama maji makuu.
But let judgment come down as waters and righteousness.
Kwani mliletea dhahabu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli?
Did you offer me offerings in the wilderness for 40 years?
Huko jangwani miaka 40 mlinitolea sadaka na zaka na nikawaokoa hivyo hivyo.
In the wilderness 40 years. Did you offer me tithe and offering? And I still served you.
Pale jangwani miaka 40 na nikawaokoa.
In the wilderness 40 years. Again I served you.
Ni mnyama gani mlichoma ndio nikakubali kuwaokoa?
Which beast did you roast for me?
Mzee Thomas, huko jangwani ulimtolea sadaka Mungu ndio akakuokoa?
Pastor Thomas. In the wilderness, did you offer anything to save you?
Ulimpa nini Mungu ndio akaleta mwana wa pekee?
What did you give to God to bring his only begotten son?
Kitu anakitaka ni utiifu.
What he wants most is obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.